BMG pamoja daima.
Sisi watu wa Mwanza tuna furaha sana kwa tukio la leo. Swala hili lina cover area zote za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Kuwepo kwa hii Lake Victoria Corridor na ufanisi ambao umeletwa kwetu sisi hapa umechangia sana kwenye kuchangamsha uchumi wa Mwanza, kwa sababu sasa shughuli zimekuwa nyingi, kuhudumia watu, mizigo imeongezeka. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza wanapata fursa ya kiuchumi, na mwisho wa siku watu wakiwa stable kiuchumi, manake kunakuwa na utulivu na amani, na kazi zetu wengine zinakuwa rahisi. Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua Mwanza ndio hub ya Afrika Mashariki, lakini kupitia wizara yako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sasa hivi dhana hii ya hub ndio inatimilika. Kwa sababu jana tu Mheshimiwa Waziri tumeshuhudia wengine ulitukaribisha, tunafurahi. Kwa wizara yako imesainiwa mkataba wa kujenga daraja la Busisi. Manake ruti sasa ya kwenda Kenya, ya kwenda Uganda, ya kwenda mpaka South Sudan, kwenda Rwanda, Burundi na Eastern Congo imerahisishwa. Lakini mamlaka ya bandari ina eneo la bandari ya nchi kavu ambalo nategemea muda sio mrefu wataanza kuliboresha. Mamlaka ya reli imeboresha sana usafiri na tunategemea SGR itakuja kufika Mwanza miaka michache ijayo. Lakini sisi ndio tuna barabara za kutupeleka kwenye mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo sisi kama Mwanza tunatambua nafasi yetu kiuchumi kwa maana ya mchango wetu kwa nchi, ukizingatia kwamba sisi ndio wa pili kwa kuchangia kwenye uchumi wa nchi ukiondoa Dar es Salaam ambayo ni ya kwanza. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri usituchoke, uendelee kutuunga mkono, na sisi wana Mwanza tuko tayari kupokea na kulinda miundombinu hii na kusaidia ufanyikaji wa biashara kama ambavyo maelekezo yalivyo. Na sisi niseme kwa niaba ya wana Mwanza tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa mchango mkubwa ambao wana Mwanza tunaupata kutoka kwenye serikali ya awamu ya tano. Wananchi wasingeweza kuwepo hapa wote, wangekuwepo wote hapa leo tungeona furaha yao. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana Mwanza, na sisi tunategemea Mwanza itachangia zaidi kwenye uchumi wa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi niwashukuru sana kwa kufika na niwape hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kulitumikia taifa letu, lakini kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu ambayo kiukweli mnavyoyatekeleza vizuri ni moja ya sekta ambazo zinasaidia sana katika kukuza uchumi, lakini kuongeza ajira. Mimi niseme moja tu, Mheshimiwa Waziri, natambua muunganiko huu utatu mtakatifu wa TPA, TLC pamoja na Marine Services. Mnafanya kazi kubwa sana, na sisi hapa Mwanza tunafurahia kwa sababu tunaamini moja ya jambo kubwa ambalo wananchi wa Nyamagana watafaidika nalo, la kwanza ni ajira za kudumu, lakini la pili ni ajira za muda ambazo kwa kweli pamoja na maendeleo yote haya sina shaka kwamba miaka michache inayokuja ile Mwanza tuliokuwa tunaiona watu wengi tuliokuwa hapa tukiona meli zilivyokuwa zinapishana na miaka 10 tu iliyopita, naamini kabisa kwamba tunakwenda kushuhudia matokeo makubwa sana. Mheshimiwa Waziri, najua mkutano huu ni wa kwenu na ningeweza kuongea mambo mengi, lakini niseme tu inatosha kwa kutambua kazi kubwa mnaofanya, na zoezi hili ambalo limezinduliwa leo rasmi ni matokeo na mafanikio yanayotarajiwa kwa muda mrefu sana. Mungu awabariki sana, niwatakie kila la heri na tuendelee kudumisha jitihada hizi za kuwatumikia Watanzania. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.